Nani?
Mimi ni malkia.
Malkia wa wapi?
Mimi ni malkia.
Malkia wa wapi?
Mimi ni malkia.
Malkia wa wapi?
Nimepata
Yep.
ana taji kubwa. Ana taji kubwa. Wachungaji wamehangaika sana. Wachungaji wamehangaika sana. Utapata tabu sana. Malkia mkuu.
Malkia mkuu wa wapi?
Mkuu wa marufa.
Mkuu wa marufa.
Mimi ni mkuu wa marufa, nataka nimpige.
Unataka umpige nani?
Niachie. Niachie.
Unataka umpige nani?
Niachie. Na nguvu kubwa. Achia mkono, upewa nguvu kuzimu. Achia. Achia mkono.
Umepewa nguvu kuzimu?
Achia mkono.
Unapewa nguvu kuzimu?
Achia mkono.
Ai, huo moto unawaka moto.
Achia.
Huo mkono ndio unawaka moto.
Achia.
Kwa jina la Yesu Kristo nafunga mikono na miguu sasa. Kwa jina la Yesu tulia. Mpo wangapi malkia wa kuzimu? Tamka kwa utulivu.
Nimepewa nguvu na Lusifa.
Ndio aliyekupa nguvu.
Lusifa ni mwisho.
Nguvu za kufanya nini?
Nateketeza.
Unateketeza nini?
Nateketeza.
Ninakuangamiza sasa kwa jina la Yesu Kristo neti.
Wameshindwa wachungaji.
Kuanzia sasa au shindwa sio nuru ya Yesu.
Wameshindwa.
Ninatamka kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu mwache huru. Fungisha kwa jina la Yesu. Fungisha kwa jina la Yesu.
Nguvu nilionayo huwezi.
Ah, kweli.
Nguvu nilionayo huwezi.
Kwa heri. Upesi.
Lusifa.
Upesi.
Usije.
Nawachezea wote tena nawaangamiza kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwache huru. Fungasha. Na mvua taji la malkia wa kuzimu.
Ah!
Navua taji.
Acheni taji langu.
Navua taji.
Acheni.
Nalivua sasa.
Achia taji langu.
1, 2, 3. Navua kwa jina la Yesu. Naliteketeza.
Mimi ni malkia. Mimi ni malkia. Utukufu uliokuwa nao ni mkuu. Utukufu uliokuwa nao ni mkuu. Ili taji nimepewa na Lusifa. Ili taji hautoweza.
Limeshawaka moto. Hauna taji tena. Kuanzia leo limewaka moto. Wewe na Lusifa wote mnawaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kuzimu zote naziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Naziteketeza kwa damu ya Yesu. Nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Nateketeza taji lako, nateketeza cheni zako, nazivua kwa jina la Yesu.
Achia.
Taji la shingoni ambayo ni nyoka.
Achia Bwana.
Taji lako ni nyoka.
Nyoka wangu sitaki.
Ndio anawaka moto ya nyoka.
Nyoka ana chapa kubwa.
Ulimvaa kama cheni. Ulimvaa kama cheni.
Nyoka ana chapa kubwa.
Anachapa gani?
Nyoka ana chapa kubwa.
Anachapa gani?
Nyoka ana chapa kubwa.
Nyoka yako naiangamiza. Cheni ambayo ni nyoka inakupa nguvu, haitakupa nguvu tena. Joka la kuzimu linateketea kwa damu ya Yesu Kristo eti. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa nini umemmiliki huyu?
Ah, tunampenda, mbona tumeshamuoa?
Mmemuoa.
Ndio.
Malkia umemuoa.
Ndio.
Ameolewa na nani kuzimu?
Na mkuu wetu.
Mkuu wenu ni nani?
Joka kubwa.
Joka kubwa.
Joka.
Ndio ambaye amemuoa.
Hatutaki awe na mtu yoyote. Hatutaki uchafu. Asichafuliwe. Hatutaki wamchafue.
Madhabahu za kitovu. Ulimnyang'anya mama yake huyu.
Mamangu.
Mama yake ulimnyang'anya, si ndio?
Mamangu ananiita.
Ah. Leo mwisho.
Mamangu ananiita.
Leo ni mwisho.
Mamangu ananiita.
Hautamuona joka uliyemmiliki huyu ili asolewe. Hautamiliki tena. Ah, nyoka jivue kwenye mwili. Ulishindwa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Na hiyo damu ya Yesu Kristo iko hapa, nuru ya Yesu. Na hiyo ndio damu ambayo inamsafisha huyu dada. Yes, nyoka ujivue mara moja. Ujivue mara moja. Ujivue mara moja. Ujivue mara moja. Toa nguvu zako zote za kishetani. Nguvu za kishetani. Madhabahu za kuzimu zote zinawaka moto. Zote ziteketeze. Nyoka zako ndogo ndogo ambazo ziliweka kama za kumlinda, zote zinakukimbia. Shingo yote ulikuwa umeiteka, ulimvisha cheni za nyoka, kiuno chake uliweka irizi, kwenye kiuno uliweka irizi, kinawaka moto hicho kiuno kwa jina la Yesu. Shanga kiunoni zinawaka moto, shanga ambazo ni nyoka zinawaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Akitembea mwanaume yeyote mwenye nyota nzuri, mashetani yalikuwa anachukua nyota yake. Na ndio kazi yake kubwa aliyokuwa amepewa.
Ah, wanampenda.
Unasikia?
Wanampenda. Kila ofisi anayoenda wanampenda.
Anapendwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanyaje?
Ndio maana tumeamua tufanye naye kazi.
Kazi gani?
Ana nyota ya kupendwa, anapendwa sana, anapendwa sana, anapendwa.
Mmeamua mfanye naye kazi gani? Kazi gani ambayo unafanya naye?
Huyu ana pete zetu, ana taji letu, ana vikuku mguuni, ana nondo kwenye mguu, ni ishara ya ushindi kuzimu.
Vikuku.
Sio mtu mdogo ujue, sio mtu mdogo.
Ni nani?
Unaweza ukamwona wa kawaida sana, ni mtu mkubwa sana.
Ni nani huyo? Kazi gani kubwa kuzimu mlimpa?
Watu walikuwa wanamuogopa sana, wengine wanampenda, wanamuogopa kwa sababu alikuwa na nguvu.
Nguvu gani?
Tumemweka mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, awe jasiri, hodari, asimwogope mtu yoyote.
Nguvu gani mmeweka?
Zawadi tulompa siku mama yake anaaga dunia, tulimtumia kivuli cha mama yake.
Alijiunga lini kuzimu huyu? Mkafanyaje? Ehe. Nataka niambie. Mamake mlikuwa naye kuzimu?
Yupo mpaka leo, yupo mpaka leo.
Yuko mpaka leo. Mlikuwa mnafanya naye kazi? Mnafanya kazi gani kwa hospitali kubwa?
Mamake alikuwa nesi, mamake bado yuko pale anatumika, hatutaki hata huyu aende pale.
Ehe. Anatumikaje mamake pale? Anatumikaje?
Namtuma akatuchukulia, anaenda ICU,
Afanyeje? Ehe.
anaenda hodi ya wazazi.
Kufanyaje hoja ya wazazi?
Kuna vitu vinahitajika kuzimu,
Vitu gani?
anavijua malkia.
Tamka upesi.
Nyota za watoto wadogo
Nyota za watoto wadogo wanaozaliwa,
zina nguvu sana.
kwa mnachukua nyota zao. ICU mnaenda kufanya nini?
Anaenda kumaliza kabisa.
Kumaliza kabisa. Haya, wote muondoke sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kile ninacholiingia ndicho ambacho kinakutoa. Kwa jina la Yesu Kristo, ulichopanda kwenye tumbo, watoto uliozaa nayo kwenye tumbo la uzazi, ili nao pia watumikishe kuwatoa kafara, ninatamka sasa tumbo lake litakasike kwa jina la Yesu.